Eti na njenu nyende kulikunja Biti Mandota likwenda tikinya tikinya Biti Mandota jwe. Tunapata shida vijana, tunapata shida numbene na mwaka nyende kulikunja Biti Mandota likwenda tikinya tikinya Biti Mandota jwe. Tunapata shida vijana, tunapata shida. Mke wa Kimwela maneno yake ya kutukana numbene na jilaga mwenke tela mbula pei ajwe. Tunapata shida vijana, tunapita shida numbene kwipunila nguo yenu itenge waraishi nintukane mweliveru mweurenjavo. Tunapata shida vijana, tunapata shida vijana. Eti mimi nimeshaamua nitamposa Nzalamo anayeweza kuchoma vitumbua nikapata msimamo hata kinipita makamo, lakini WAMWELA kweli tabwe mashaka mashaka. Sijui nikampase mgogo yule anayetoka Kondoa, ndugu zetu wa Kimwela kumbe hawaogopi ndoa, kwenye kiti kukutoa. Jamani WAMWELA kweli tabwe mashaka mashaka. Mimi nimeshaamua nitamposa Msukuma, nikienda Mwanza nitapata ng'ombe, nitarudi nimechuma tena, sitogopa kutumwa. Jamani WAMWELA kweli tabwe mashaka mashaka. Mimi nimeshaamua nitamposa Malaba, nikienda Dar es Salaam mimi hata niita baba, hata tukae miaka 7, lakini WAMWELA kweli tabwe mashaka mashaka. Nikikosa Malaba mimi nitaoa Msukuma, nikienda Dar es Salaam mimi sitogopa kutumwa tena, hata tukichuma. Jamani WAMWELA kweli tabwe mashaka mashaka. We jambo lelo ye, we jambo lelo ye, aya lelo, aya lelo mama ye, aye. We jambo lelo ye, we jambo lelo ye, aya lelo, aya lelo mama ye, aye. Inananje ligoma lyashie kutipulipo tamaduni, utamaduni ngoma ya msoro pawa inaga WAMWELA eh. Eti linapoteka mundale, munda linapoteka mundale, eti munda poteka mundale lo munda. Asanteni sana, hiyo ni ngoma ya Msoropa. E bwana, kwa majina anaitwa Mohamed Saidi Makwahira, ila jina maarufu natumia kama Mudi Skyde. Hii ngoma Biti Mandota, historia yake kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Biti Mandota. Huyu Biti Mandota alikuwa anapatikana kijiji kimoja kinaitwa Likunja. Alibahatika kuolewa mjini. Baada ya kuolewa mjini, baada ya kuja huko akawa analinga. Yaani akaanza kumdharau mume wake, ndio ile na njenu nyende kulikunja. Na njenu nyende kulikunja, maana yake mwenzenu niende Likunja. Na njenu nyende kulikunja Biti Mandota. Mwenzenu niende Likunja kwa Biti Mandota nikaoe. Lakini da, Biti Mandota alichonifanyia, tunapata shida vijana. Ndio maana tunasema tunapata shida vijana kuoa watu ambao sio sahihi kwenye wakati wetu. Umeona? Ndio maana baadaye akawa anakuambia mimi nimeshaamua nitamposa Nzalamo anayeweza kuchoma vitumbua nikapata msimamo hata kinipita makamo. Jamani WAMWELA kweli tabwe mashaka mashaka. Yaani bora akaoe Mzaramo au kabila lingine kuliko kuoa tena Mwela, kwa sababu kwa alichokamfanyia kilikuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo ni Msoropa, nyimbo inaitwa Msoropa. Msoropa ni nyimbo ambayo inatumika kwenye manyago, kwenye sana sana kwenye mashughuli, sherehe, mavuno, watu wakishafurahia siku ya shughuli, sherehe za kampeni nini, ndio huwaga zinatumika ni ngoma hizo. Ni ngoma zimeasisiwa na wazee wetu toka zamani. Kwa hiyo nakushauri tuziendeleze tamaduni zetu. Kwa hiyo maanake hizi ndio sanaa zetu na tupo pamoja, kwa sababu Tanzania, Afrika bila sanaa haiwezekani. Kwa hiyo tudumishe sanaa yetu. Nashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni.